Haleluya. Leo ripoti kwa uchache kabisa kwa wale ambao mnahitaji kujua kinachoendelea ni kwamba pia siku ya leo ambayo leo ni Jumatano, leo pia ilikuwa ni siku ya kutoa ripoti. Walisema twende kuripoti kituoni baada ya kukamatwa ile Jumapili. Jumapili tulikuwa tumekamatwa, kwa hiyo Jumatatu ilikuwa kuripoti, Jumanne tukaripoti, Jumatano pia leo walisema turipoti. Kwa baada ya leo kwenda kuripoti, tumeripoti pale, tumeandikwa majina na pia wametuambia kwamba kesho pia twende kuripoti. Hicho ndicho kinachoendelea, na kosa kubwa alilotukamata na kutuchukua kwamba twende tukaripoti ilikuwa ni kitendo cha kufanya ibada. Walitukuta tukifanya ibada, wakatuchukua pale bila kosa lolote, wakasema twende kituoni. Tukawa tumepanda gari yao, tukaenda kule tukatoa maelezo na tumekuwa tukienda kutoa ripoti. Sisi tunachosema ni kwamba ibada ni maisha, ibada ni uhai. Yaani ibada tukiacha tutakuwa tumeacha maisha. Tutaendelea kuripoti kama wanavyotaka tuendelee kuripoti, lakini pia ibada tutaendelea kufanya, kwa sababu kuacha kufanya ibada ni kuacha kuishi. Kwa hiyo kesho Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2023 tutakwenda kuripoti, lakini kama tutabakia kule itakuwa sawa tu, hakuna tatizo lolote, na kama watatuachia tutaendelea kuabudu. Niwatakie tu wakati mwema. Biblia inasema kwamba shika sana ulichonacho, asije mtu akatoa taji yako. Shika sana ibada zilizobadili tabia zako. Shika sana maombi yaliyobadili tabia zako. Shika sana wokovu uliokusaidia, asije akaja mtu akatwaa taji yako. Tazama naja upesi. Shika sana ulichonacho. Huu ni wakati ambao shetani anaweza akakupiga vita ili uachie wokovu wa thamani. Usiache kuomba, usiache kuabudu kwa sababu ya kitisho chochote. Usiache, kwa maana Biblia inasema nitamlipa kila mtu sawasawa na kazi. Biblia inasema kwamba mtakuwa na dhiki kwa muda wa siku 10, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nikutakie tu wakati mwema. Neema Kristo Yesu ikufunike. Amen.